Ndugu waandishi wa habari, ningetaka niseme kwamba katika kuongeza ongezeko la mishahara, suala la kuongeza mishahara, wafanyakazi wa serikali sio watakwenda kunisikiliza pale kwenye jukwaa la May Day. Ongezeko la mishahara litakwenda maofisini mwao kwa njia za diplomasia, kwa sababu mnapoongeza mishahara kwenye majukwaa mnawasababisha wananchi wapate kuuziwa vitu ghali. Lakini suala la kuongeza mishahara kwa kila mwaka litakuwepo lazima, lazima, lazima. Hata kama uongezwa shilingi 5,000, lakini utaongezwa. Ni kuwa vijana kuoa kwa pesa ya serikali. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Hakuna kijana atakayetoa mahari yake. Vijana wote wataoa kwa pesa ya serikali. Kwa vile serikali hii ina pesa nyingi mpaka inafikia hatua ya kuibiwa, na tunamuona CAG anavyolalamika kwa maana ya kwamba pesa zinaporwa. Sasa mimi kwa nini nisichukue pesa ile nikamwambia vijana wa Zanzibar bilioni 1 hii, kila mfunguo 7, kila mfunguo 3, kila mfunguo mosi, kila mwezi wa Shabani bilioni 1 Wazanzibari waoe, kuepuka ubakaji na pia kuongeza hoja ya uzazi. Nitakapopata nafasi ya urais, nchi hii haitokuwa na vitanda vya 6x6. Vitanda havitozidi futi 4. Mnapokimbia kuzaa ni kule kukaa 6x6, mama yuko huku, baba yuko huku, hamuzai. Mnakuwa uongo, mnadanganya. Nasikia oh, hajazaa, nimemuoa mwaka wa pili huu, mwaka wa tatu. Kitanda 6x6 mtaozaa vipi? Wazee wetu zamani walikuwa futi 2.5, futi 3 kimezidi samadari. Watu wanazaa. Leo Zanzibari hatuzaani kwa 6x6. Inamaanisha nini? Mimi nikipata urais, mafundi wa 6x6 watabadilisha motion. Lazima watu watengeneze kitanda ambacho mwanamke na mwanamme watakaribisha uzazi wa mara kwa mara. Waandishi wa habari, nataka niwaambie kwamba nitakapokuwa rais, watu watalewa kwa leseni. Watu watalewa kwa leseni. Mambo ambayo nayakumbuka hayo mimi, sio kama ni mambo ya ajabu. Watu walewe kwa leseni ili askari wapate nafasi ya kuwalinda watu wale, kuwapeleka majumbani kwao au kuwaweka vituoni mpaka waleuke, wawaachie wende zao. Hii itajenga nidhamu ya Zanzibar. Hawezi tu mtu na pesa yake akaenda akalewa, alafu akapita akitukana tu, akapita akimwaga mikojo tu, eti kwa sababu ana pesa. Hamna. Nchi lazima irudi kwenye discipline, nchi irudi kwenye nidhamu, na nidhamu inatengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Wenyewe ndio wanatengeneza nidhamu, sio serikali. Serikali inasimamia tu nidhamu. Kwa hiyo ikitoka ile hoja, Wazanzibari watakuwa walinzi wa walevi. Akionekana mtu kalewa, ataulizwa una leseni we? Ah, sina. Basi anakwenda miezi 3, anapelekwa miezi 3 akajirekebishe chuo cha mafunzo. Kulewa kwa leseni.